Nisingecheza na hisia zako mpenzi, sasa muda umeyoyoma.
Shemeji, mimi nimekufuata shemeji yangu. Najua wewe ndo mtu pekee ambaye nakuona una ukaribu sana na mume wangu. Mimi kuna kitu kwangu hakipo sawa. Nahitaji msaada wako. Na wewe ndo msaada wangu pekee.
Sawa. Mimi nakusikiliza. Shida nini sasa?
Shemeji, mimi hapa nilipo ni mjamzito. Lakini rafiki yako hahitaji mtoto, anataka mimi nitoe ujauzito.
Utoe ujauzito?
Ndio hivyo shemeji yangu.
Wewe lakini na Jesalu si mke na mume?
Kabisa, na tuna muda mrefu mwenyewe unajua.
Sasa yeye binafsi anasema kwamba mtoe ujauzito kwa sababu zipi?
Nimekaa naye, nimembembeleza, nimemdadisi, lakini hakuna sababu za msingi ambazo zinafanya kuniambia mimi nitoe ujauzito. Ananiambia tu maisha ni magumu.
Yaani utoe ujauzito kwa sababu maisha ni magumu.
Ndio kubwa hilo analozungumzia.
Hivi shemeji, wewe toka umeishi ulishasikia kwamba kuna kaburi la mtu mwenye njaa?
Shemeji yangu, hayo maneno ungemwambia Jesalu ingekuwa ni vizuri sana. Huenda wewe angekuelewa.
Una uhakika kwamba Jesalu lengo lake la wewe kutoa mimba ni ugumu wa maisha au kuna kitu ambacho wewe unanificha?
Hakuna chochote shemeji. Nimemdadisi sana mpaka inafikia stage imekuwa vurugu ndani. Sijui huenda labda na mwanamke, mimi sijui. Ananiumiza kichwa sana.
Sasa sikiliza shemeji. Wewe wala hauna sababu yoyote ya kuweza kuumiza kichwa. Mimi Jesalu ni mtu wangu karibu kama unavyofahamu. Na ndio maana baada ya kuona neno tatizo, ukaona mtu wa kwanza kumfikia ni mimi.
Ndio.
Hiyo kazi niachie mimi. Mimi nitakaa naye nitamhoji. Ila kikubwa tu ni kwamba hizo sababu ambazo unazisema wewe ziwe hizo.
Shemeji, mimi nakuhakikishia hamna kitu kingine chochote. Unajua mimi na Jesalu tulipotoka.
Basi sawa. Wewe wala haina sababu ya kuendelea kuwaza. Wewe nenda. Mimi nitakaa naye na kuzungumza. Naamini utapata mrejesho wa kile ambacho tutazungumza naye.
Nitashukuru sana shemeji yangu. Nakutegemea sana kwenye hili.
Wala usiwe na shida. Hilo limeshafika, mimi nitazungumza naye. Haiwezekani eti kwamba utoe mimba kwa sababu maisha magumu. Sio kweli.
Yaani hicho kitu kinakuumiza kichwa wewe na mimi pia kinaniumiza hivyo hivyo. Yaani endapo kama utalifanya ili kwangu mimi liishe, moyo wangu utakuwa na amani sana.
Mimi nimekuelewa. Nitakaa naye na kuzungumza. Sawa.
Basi haina shida shemeji, mimi nikuache.
Sawa, karibu sana.
Aya, sawa.
Umetoka wapi?
Nimetoka kwa Kakoso. Nimetoka kwa Kakoso kumueleza kuhusiana na ujauzito. Uende anaweza kuweka chini ukamuelewa.
Hivi wewe una akili sawa sawa? Eh?
Leo hii ndo naona mimi sina akili. Mtoto ni faraja kwenye ndoa. Kwa nini wewe hutaki?
Nyamaza wewe. Faraja gani unayoiongelea hapa? Faraja ya kuishi ndani aliyakuwa hatuna pesa? Faraja ya kuongeza watoto hapa wakati hatuna chochote kile cha kuwalisha?
Mume wangu, pesa ni vitu vya kupatikana.
Hata watoto ni watu wa kupatikana vile vile,
lakini kwa wakati.
Na wakati wake bado. Na ndio maana nikasema sihitaji mtoto kwa sasa. Unawezaje kufunga safari kwenda mpaka kunidhalilisha kwa mwanaume mwenzangu?
Kwa mimi kwenda kumuelezea Kakoso nimeenda kudhalilisha?
Tena ni ujinga uliokithiri. Kwa sababu siku zote changamoto za wanandoa zinamalizwa na wanandoa wenyewe na si vinginevyo.
Mimi kwa kweli siwezi kufanya unachotaka wewe.
Nisikilize.
Siwezi.
Nisikilize wewe. Mimi ndiye baba wa hii nyumba. Mimi ndio mwanaume humu ndani. Nilishasema sihitaji mtoto wala dalili ya mtoto. Vinginevyo nitakuua wewe mwanamke.
Ndio tumefikia huko. Kwa yote tuliyofanya mimi na wewe. Kweli leo tunazungumzia kifo katika ndoa yetu kweli?
Wewe nisikilize. Sihitaji kusikiliza hizo ngonjera zako zilizokuwa na maana. Ninachokihitaji ni kwamba ufuate ni yapi ambayo mimi nayataka humu ndani. Mwanamke yoyote mwenye hekima hutii maagizo ya mume wake na si vinginevyo. Sasa unafunga safari mpaka kwa Kakoso. Kakoso ndo aliyekuoa. Kakoso ni baba yangu mimi. Kakoso ni kitu gani kwenye hii familia yangu? Sasa wote kuanzia wewe na huyo Kakoso nitawaweka kwenye chungu kimoja. Hem, nipishe.
Kama ningejua thamani yako mapema, nisingecheza na hisia zako mpenzi. Sasa muda umeyoyoma, umebaki uchungu tu. Kama ningejua thamani ya upendo wako, nisingeugeuza kuwa hadithi ya maumivu makali. Lakini muda ugeuki nyuma kamwe duniani.
Afadhali nimekukuta. 1 mpaka 10 nataka unieleze tangu lini mimi na wewe tumeanza kuingilia kwenye masuala ya kifamilia. Mimi ninachojua urafiki wetu mimi na wewe unahusiana na masuala ya maisha tu na sio mambo mengine. Unapata wapi jeuri ya kuingilia familia yangu Kakoso?
Jesalu, kwanza mimi sijaona sababu ya wewe kuweza kuongea kwa sauti ya juu. Hiyo sauti unatakiwa itumie pindi unapopishana na mkeo. Mimi mwanaume mwenzako kumbuka, alafu rafiki yako. Sasa sijajua kwa nini unakuja unaongea kwa sauti ya juu.
Wewe uwe mwanaume mwenzangu, uwe rafiki yangu, bado haupati sababu za kuingilia familia yangu. Yule ni mke wangu mimi, wewe umekuwa nani?
Labda nikukumbushe, sio wewe ambaye ulikuja kumtambulisha kwamba mimi ndio rafiki yako wa karibu.
Ni mimi ndiyo, lakini sikukutambulisha kuhusu masuala ya kifamilia.
Sasa ulikuwa una maana gani kumtambulisha mkeo kwamba mimi ndio rafiki yako? Mimi ninachojua tafsiri yake ni kwamba ajue watu wako wa karibu ili anaweza kupata shida, ili anapopata shida ajue wapi pa kwenda.
Sasa hata kama anapopata shida sijui nini na nini nini anapata pa kwenda, lakini sio masuala ya kifamilia Kakoso. Hahusiani kabisa na masuala ya kifamilia. Yule ni mke wangu.
Jesalu, hebu kwanza tuliza tempa afu nikuulize kitu. Leo unataka mkeo atoe mimba, kisa tu una maisha magumu. Vipi kama atakapotoa mimba alafu kizazi chake katoka? Unataka uishi bila mtoto?
Eh?
Hivi kwa umri ulionao unashindwa kutambua madhara ya kutoa mimba? Alafu uliwe kusikia wapi mtu anatoa mimba kwa sababu ya maisha magumu? Mke. Eh?
Sawa, lakini mimi ndo najua kipato changu. Mimi ndo najua, wewe unaelewa maisha yetu Kakoso. Mimi nina sababu zangu za kutotaka mtoto kwa sasa. Kwa nini nalea mwanamke mimi? Najilea mimi mwenyewe. Afu bado nianze kulea na mtoto? Namlisha nini?
Hivi Jesalu, ukiangalia maisha yako na maisha ya wazazi wako, tofauti yake ni nini? Baba yako alisema kwamba mamako atoe mimba? Mbona umekuwa mpaka unajitambua na una nguvu za kuweza kutafuta maisha? Leo unataka mke wako atoe mimba, unajua kwamba ile mimba ni mtoto ambaye anakuja kuwa nani? Hebu acha hizo bwana, wewe mtu mzima na una akili timamu. Yaani mkeo kutafuta suluhu unaona kwamba ni tatizo? Alafu unakuja unanifokea, unanipandisha sauti. Sasa kuna faida gani mimi kuwa rafiki yako kama unaweza kupata shida afu nikakaa kimya? Eh? Eh.
Yaani kuna namna najaribu kukuelewa. Lakini bado nitabaki pale pale. Tusiingiliane kwenye masuala ya kifamilia. Maana mimi yule ni mke wangu. Sawa? Ni mke wangu, mimba ile ni ya kwangu, familia ni ya kwangu. Kwa hiyo hupaswi kuingilia haya maswala. Ni shauri tunapataje pesa, hayo mambo mengine niachie mimi.
Eh. Ah ah. Siku hizi unatumia pombe. Eh? Siku hizi unatumia pombe Jesalu. Yaani leo hii mimi unanipangia mipaka ya namna ya kukushauri. Unanipangia mipaka namna ya kuingilia maisha yako. Sawa?
Sawa. Natumaini wewe ni mtu mzima, ni muelewa, utakuwa umenisikiliza na umenielewa barabara. Sitaki masuala ya kuingilia familia yangu, sitaki Kakoso. Sitaki. Sitaki Kakoso.
Jesalu.
Lakini bado nitabaki pale pale. Tusiingiliane kwenye masuala ya kifamilia.
Mume wangu, kweli maamuzi uliochukua unaona yako sahihi?
Mimi ni mtu mzima na akili timamu. Nimeshaamua, sihitaji hayo maswali maswali yako. Sawa? Nina uhakika tena nimemakinika kabisa katika kufanya maamuzi. Wewe nenda.
Kumbuka tulipotoka mume wangu. Kumbuka yote tuliyofanya mimi na wewe mume wangu. Tumefanya vitu vingi sana. Kwa nini leo unaamua kuja kuniacha kwa sababu ya ujauzito? Na ujauzito ni wa kwako wewe.
Sasa wewe unataka mimi nitunze hizo kumbukumbu, zina faida gani kwenye maisha yangu? Wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye huwezi kuambiwa ukaelewa? Mimi nimeshakwambia kwamba haina haja ya mimi na wewe kuendelea kuishi. Kwa sababu wewe umeamua kung'ang'ania ujinga wako, hutaki kunisikiliza mimi. Sasa kuna haja gani ya kuwa mke wangu? Wewe ondoka, nenda kahangaike na hayo manyakata yako, huo ujinga wako huo. Nimekwambia toa mimba, nimezungumza vizuri na wewe. Mke wangu, mimi ndio mwanaume hapa nyumbani. Tukiwa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Unashindwa kunielewa, hutaki kunisikiliza, afu unataka niendelee kusikiliza ujinga wako hapo. Maana yake nini?
Leo mtoto wako unasema ni ujinga. Kweli?
Mimi nadhani hizo nguvu unazozitumia kuzungumza hapo ingekusaidia sana kuzitumia kuchanganya hizo ngwangwala zako kuondoka hapa nyumbani kwangu. Na nikwambie ukweli, liweke akilini hili. Utakaponyanyuka kuondoka hapa, usinijue wewe wala huyo mtoto endapo utajifungua hadi kufa kwenu. Usinijue. Namaanisha ondoka upesi.
Mimi sijakataa kuondoka. Mimi sijakataa kwenda kulea mimba mwenyewe. Sijakataa. Lakini ujue kwenye haya maisha kila kitu kina umuhimu wake na kwa muda wake. Leo namwona mtoto aliyoko tumboni kwangu hana maana, lakini kuna siku utakayomtafuta na hautampata kwenye maisha yako. Naondoka, naondoka kwa sababu unataka niondoke, lakini ukumbuke wewe ndio chanzo cha kuvuruga maisha yangu. Ukumbuke wewe ndio chanzo cha mimi kukosana na familia yangu. Haitakuja jirudie tena kuiona hii sura yangu hapa nyumbani kwako, wala mtoto wangu nitakayemzaa.
Mambo gani haya? Mwanaume ndani ya nyumba anapoamua jambo lazima lifuatwe. Habari za kuitwa baba hapa, maisha yangu mimi mwenyewe yananishinda hapa. Alafu sasa unataka nianze kuitwa baba? Pumbavu wewe. Menita. Sawa. Nimekuelewa sana bwana Kakoso. Umenikumbusha kitu kizuri sana. Nitajitahidi japo nakuwa ninapata hofu tu kutokana na namna nilivyomfukuza. Lakini we ni mtu mwema, ni rafiki mzuri. Nitajitahidi kwa hali na mali kufanyia kazi ushauri wako ili nione na mimi naweza nikapata faraja na baraka na furaha kwenye maisha yangu bwana. Nahitaji sana kuitwa baba sana, yani nahitaji kuitwa baba leo, kesho, haraka iwezekanavyo. Kakoso
Mimi najua kwamba kuna muda Mwenyezi Mungu anaweza kukupitisha kwenye njia ambazo anataka ikawe funzo mbele. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo wewe imekuwa kama funzo ni hivi. Nataka mkeo atoe mimba eti kisa maisha magumu. Sasa hebu jiulize, kama Benita ameweza kumlea peke yake bila baba, mngekuwa wote mngeshindwa kulea mtoto?
kuja pale, huyu ndo mwanao baba, eh?
Asante sana Kakoso. Hili swala lazima nilivalie njuga kwa hali na mali.
Kama ningejua thamani yako mapema, nisingecheza na hisia zako mpenzi. Sasa muda umeyoyoma, umebaki uchungu tu. Kama ningejua thamani ya upendo wako, nisingeugeuza kuwa hadithi ya maumivu makali. Lakini muda haugeuki nyuma kamwe duniani, na sasa naishi na hukumu niliyojitengenezea mwenyewe. Kifungo hiki si cha chuma wala minyororo ya chuma, ni dhamira inayoniuma kila ninapopumua hewa. Nilichokupanda ndicho ninachovuna leo hii mpenzi, moyo wangu umekuwa gereza, sina pa kukimbilia tena. Ni gereza la moyo, nimejifungia mwenyewe. Nilitupa ufunguo ulipoondoka na amani. Sauti ya machozi yako inaniita usiku kucha, nalipa deni la maumivu niliyosababisha mimi. Oh,